Tunakuja kubadilisha katiba. Si wadanganyi. Katiba ni kitu kidogo sana. Tuna amend tu tap kupitia parliament au bunge kwa wajinga hapa wanapita tutapewa hata ngiri moja moja. Hata kama Kibaki alikuwa mgonjwa anahara kwa longi na lena tu tap.
Ni kama hii.
William Ruto mtu ambaye amesoma ako na PhD.
Hii ndo nini?
William Ruto ni mtu ambaye alishinda kama tuko kwa serikali na deep state.
Hii mstari.
Alafu nasema ataende one term. One term ya nani? Wacha niwaambie my friend, William Samoei Ruto, sisi kama serikali, mimi nimetoka, nitamsupport make sure ameenda miaka yake tena 10 5. Na mkicheza vile mna watu wameweka one term hapa, tunakuja kubadilisha katiba. Aende miaka tena 30 kama Moi. Si wadanganyi. Katiba ni kitu kidogo sana. Tuna amend tu tap kupitia parliament au bunge kwa wajinga hapa wanapita tutapewa hata ngiri moja moja. Wanabadilisha katiba ama twende referendum. Tukienda referendum sisi tuko na serikali. Nikiongea mada ingine hapa, hii mada kuna jamaa ingine amekuja hapa anasema ati mara ati ODM ati sasa ameanza kuyumba yumba.
Chungulia channel. Siwezi ona siwezi ona.
Wacha niwaambie, Sifuna yeye already hayuko ODM.
Ananifanya fala.
Sifuna yeye sasa ni mole, yeye amekaa pale na mwili, lakini akili yake kuna ODM. Sasa hii tuko na Secretary General wa ODM ambayo ni mpya, ni Robert Alai. Kama hujui nimekwambia hapa. Robert Alai ndio Secretary General wa ODM. Na mimi najua kama engineer nimemwambia siri. Kwe prepared. Alai, wewe ndio Secretary General wa ODM because umesoma na kuliko Sifuna. Sifuna yeye kazi yake ni kunywa mchanga kwa hizi baba wa Nairobi. Ati Sifuna anakaa na watu wa ODM wakina Joe, ministers, minister ambaye amepewa kazi na William Samoei Ruto. Alafu yeye kazi yake ati anasema ajui Ruto. Kama hujui Ruto my friend, toka kwa ODM. Si lazima ukae kwa ODM. Hii ODM tumeteseka sana kwa hii ODM. Tumewawa. Watu wamekufa kwa hii ODM ndio maandamano. Alafu mtu mwingine anakuja ati anasema ati ajui Ruto. Kama Raila Amolo Odinga na anajua Ruto, anakaa na Ruto kisiasa na maendeleo. Wewe ni nani? Ninaambia Sifuna, wewe kama unataka kupinga William Samoei Ruto, enda pale Bungoma. Kaa Bungoma upige Ruto. Usijaribu kupinga Ruto Nairobi na Luo Nyanza na Coast. Wale wako serikali na sisi hatuwezi kubali watu wetu wateseke ya wachache. Sifuna, wewe najua umeoa juzi, bado huna akili, mtoto kulipa school fee. Umeoa juzi, hiyo kuoa yako juzi, mboka akili yako imekuwa bure sana. Tunataka hii Kenya uheshimu president. Kama huwezi support President William Samoei Ruto, toka ODM. Hakuna kitu utafanya ODM. Enda kwa DCP. Ama ufungue chama yako. Ndio maana niliambia Babu Owino, wachana na huyu mkora. Huyu mtu atakuharibia wakati bwana. Mimi ni rafiki ambaye naambia Babu kweli hapa Jacaranda. Babu Owino, wewe uko na future, wachana huyu mlevi. Wachana huyu mlevi anasurura basa yako baki kila mara hapo. Ukiona mpaka Yole ako kwa bar. Ukiona Nairobi town ako kwa bar. Ukiona Kitengela unapata yeye. Ati yule seneta huyu na Nairobi. Kwanza huyu tunapeleka nyumbani asubuhi. Asubuhi. Hiyo ni upuzi hali ya juu. Hatuwezi chagua malaya Nairobi. Nairobi tunataka watu wa maendeleo. Sakaja, kama huwezi style up kikazi yako, wewe pia utaenda nyumbani. Hapa nyumbani, hapa Nairobi tuko na watu ambao intelligent, wanaweza fanya kazi hapa Nairobi. Sakaja yeye kazi yake amekuja kuajiri jamaa ingine hapa ni Mosiria. Mosiria ukiamka usiku saa 8 ako live TikTok. Ukiamka asubuhi ako live TikTok. Saa 5 saa kazi ako live TikTok. Kama huwezi toa hiyo Mosiria kwa kazi yako, unipe hiyo kazi nifanye nyumbani. Sakaja, mimi nataka nikwambie my friend. Mimi nataka nikwambie wewe uko sawa kikazi yako, lakini tafuta wale ambao wanaweza saidia kazi ambayo inaweza deliver. Wachana wale wakora wa TikTok. Kama unataka kuwa mwanasiasa Mosiria, piga siasa, wacha TikTok. Huyu ndio mtu ambaye anaweka nani Sakaja na analele hapa Nairobi. Ya mwisho nilipatie nani rafiki yangu. Ya mwisho, wacha niongee hii story nyingine hapa imeniuma sana.
Hii story imeniuma sana. Hii story ya vijana. Mimi nashindwa kama kijana mdogo kama mimi ambayo ina grow kisiasa. Wewe kivijana ambayo tuko na shida because tumepiga kura miaka hii Kenya miaka mingi na tuko na shida because hatujaipiga kura vizuri. Mnakuja mnapanga line, mnapewa kapesa, mnapiga kura bila taikani. Tunataka vijana raundi. Ukiona kijana ambaye amesimama lakini hakuna vision na wewe, patia huyo kijana kura ndio upate kazi. Tuache kupiga vijana kura na baadaye unabaki kulia. Mimi nashindwa ati vijana akisimama unasema huyo tayari nini? Ati huyo akisimama huyo hakuna nini? Ndio maana tuko na shida ya Jacaranda. Tunataka kuanza kukuja uje hapa Jacaranda hapa. Tukibuta kishinda hapa mzuri ambaye kuna kile ambaye anajua vision wao vijana wetu wote. Akuje atafute nyinyi kazi. Akipatia watu 10 hii mwaka, next year tena 10, utapata hii njaa yote itakuwa imeisha hapa. Hao vijana wote hapa. Hao vijana wote hapa. Wacha nikwambie ndugu yangu. Unaona vile tuko Jacaranda hapa? Hapa kuna vijana ambao wamesoma hata kuliko sisi. Hapa nje hapa.
Kama wewe.
Wamesoma sana. Hapa nje naongei lakini ni member. Hata ni wewe, wacha nikwambie my friend, raundi mpige kura, mkijua mtapiga kura ni kura. Msicheze na hao walivyo kina Sifuna, hao walivyo wa Nairobi, watakuja kuwadanganya maisha yenu yote. Thank you very much.
Sawa, Mr. Speaker, asante sana kwa hii nafasi. Mimi kwa majina naitwa Paul Sasi. Natoka Migori County, Kuria East. Nitaenda direct kwa mada. Mada ilikuwa inasema kuhusu kama ikiwa kama viongozi wanaelewa kazi yenye wanafanya. Yes, mimi naweza sema viongozi wengi wanaelewa kazi yenye wanafanya. Hata hii kazi ya kusema eti sijui president hafanyi kazi, my friend, mimi ningependa kuambia hivi. Nilikuwa mimi opposition, lakini sasa niko two term. Hiyo ni kitu ya kwanza. Baada ya kuona kwamba watu opposition hakuna sehemu yenye wanapeleka watu, ni propaganda nyingi zenye hazisaidii watu. Sasa mkiangalia mtu kama Matiang'i ni mtu stingy. Nani ashaona Matiang'i ametoa hata shilingi 10? Shilingi 10. Hata harambee muone eti Matiang'i ameenda harambee ametoa hata shilingi 10. Mimi ningependa kuambia hivi, mwambie viongozi wenu wafanyie kazi. Wapo viongozi wamefanya kazi mzuri sana. Mtu kama Ndindi Nyoro mwenye kila mtu anasema hapa eti amefanya kazi, ni kweli amefanya kazi. Amefanya kazi mpaka watu waka complain, kwani yeye anatoa wapi pesa? Viongozi kama Oscar Sudi amefanya kazi kwao, vijana wa kwao wanaishi maisha mzuri sana. Viongozi kama wa kwetu, kama kiongozi wa Kuria East Marwa Maisori Kitayama amefanya kazi. Robi Kuria West amefanya kazi. PS Motari amefanya kazi. So ambia viongozi wenu waweze kuwafanyia kazi penye mnatoka, msianze kulaumu eti sijui Ruto hafanyi kazi. Viongozi wameingia juzi kama hao maminista. Mtu kama John Mbadi, mnaona vile anaelewa kazi yenye anafanya. Mnaangalia kiongozi mwingine mwenye anaitwa kama Kipchumba Murkomen. Mnaona kazi yenye anafanya. My friend, kitu kingine ya pili, point number 2. Mimi nimesikia vijana wengi hapa wanapeana pressure kuhusu Babu Owino. Ni ukweli Babu watu wengi wanampenda, hata mimi napenda Babu. Ila tu ningependa kuambia wale watu mnafikia Babu, mwende mumwambie kwamba sisi tunamhitaji sana akiwa kwa national government kuliko county government. Ambia Babu apigane huko national government, ikiwezekana apiganie hata president. Mbona mnampea pressure eti akuwe governor? Governor akuja hapa governor ishie tu Nairobi, akuwe tu governor ishie. Ambia Babu kwamba Sakaja bado ni kijana anachapa kazi, aachie Sakaja hii kiti ya governor aendelee kufanya kazi. Yeye kwa hiyo position yenye Babu wako anaweza kukua kitu yoyote. Kumwambia eti akuwe governor mnampoteza sana. Babu ang'ang'ane huko MP ama si MP ang'ang'ane huko akuwe deputy president ama president. Ya mwisho nikimalizia, iko hii recruitment ambayo imetangazwa. Hii recruitment muiangalie sana, kwa sababu hata hapa Jacaranda wako vijana wengi sana wenye wangependa kuandikwa kazi ya askari, kazi ya prison na kazi zingine. Hii kazi CS Murkomen, mimi ninakuomba hivi, uangalie corruption isifanyike, ndio vijana wa mama mboga, ndio vijana boda boda wenye walikuwa wamesha lose hope kwa sababu ya pesa yenye watu wanahonga. Sasa nilikuwa nimesikia umesema eti hii recruitment itamalizika saa 10. Ikiwezekana imalizike hata saa 7 na supervision ifanyike vizuri. Mimi sitakuwa na mengi, asante sana.
Sawa sawa.